Ile siku ya Jumanne asubuhi niliongea naye, nikamwambia umeamka salama? Akasema nimeamka salama. Wamekuambia unaingia theater saa ngapi? Akasema wananiangalia kwa sababu presha yangu inaonekana kama inapanda. Nikamwambia jipe moyo mkuu, Mungu atakusaidia. Baba, siku hiyo nimekaa, ilipofika saa 8 nikamuuliza katibu wa jumuiya ya wanawake wa wilaya hii, Habiba, katibu amemuingiza theater? Akasema ndio. Kwa hiyo mimi sasa nikawa na kazi ya kuulizia, ameshatoka? Hapana. Ameshatoka? Hapana. Mpaka saa 12? Hapana. Saa 1? Hapana. Saa 2 nataka kumpigia katibu, yeye akaniwahi. Akaniambia ameshatoka. Nikamwambia umemuona? Akasema nimemuona. Kwa hiyo wamepeleka wodini. Nikasema Bwana Yesu ninakushukuru kwa sababu umetutendea. Baba mkuu wa jimbo, inafika saa 5 katibu huyu anapiga simu akilia, nikuhakikishie kwamba sijalala, nilikaa mpaka asubuhi. Yaani ninashika hili naliweka pale, nashika lingine naliweka pale. Niseme nini? Lakini nifanye nini? Saa 12 ndio nikawaeleza viongozi wa taifa kwamba kwa bahati mbaya sana katika mkoa wangu wa Kilimanjaro tumempoteza mpiganaji mmoja. Lakini wakati tuko kwenye kikao hicho, wenzangu wako hapa ni mashahidi. Wakati nafungua kikao kama mwenyekiti wa sekretariat, nilisema maneno haya: ndugu zangu, hiki kipindi tulicho nacho ni kipindi kigumu, ni kipindi ambacho tunatakiwa kushikamana zaidi, lakini ni kipindi ambacho tunatakiwa kumwomba Mungu sana. Ni mwaka mgumu, tusiposhinda uchaguzi hakuna mtu mwingine atakayenyoshewa mkono, ni sisi watendaji ndio tutanyoshewa mikono. Lakini kubwa kuliko yote, ninaomba tuombeane, kwa kuwa hakuna ajuae siku wala saa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna ajuae siku. Nikasema pendaneni, shikamaneni, tuombeane. Na pale inapotokea kwamba kuna mwenzako alikukosea mpaka jana, naomba msameheane. Kwa hiyo kuanzia leo muanze upya. Nilisema maneno haya. Ilipofika sasa haya yalipotukuta, wale watumishi wenzangu wakawa wananiuliza, katibu, ulikuwa umeona nini? Nikamwambia mimi sina nilichokiona. Unatuambia tuangalie kwa sababu hakuna ajuaye siku wala saa. Inawezekana Mungu ndiye alikupa hayo maneno utuambie. Sasa mimi ninawaomba hawa watoto, kwanza mjue tuko na nyinyi kabisa, tuko na nyinyi sana, lakini naomba umoja wenu, mumtangulize Mungu kwenye kila kitu. Bwana Yesu anasema ni baba wa yatima. Mshikeni Mungu kama vile mlivyokuwa mnaenda kanisani na mama, sasa hivi mnatakiwa kusali sana, lakini mko watatu, Utatu Mtakatifu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, utatu. Mshikamane, msiruhusu chochote chochote, hata kama ni kidogo kama ncha ya sindano, kuwatenganisha. Nyinyi ndio mnatakiwa kupendana sasa kuliko wakati mwingine wowote. Sisi tutawashika kwa sababu na sisi ni mama zenu, mnajua ni watoto, lakini umoja wenu zaidi. Lakini ninaahidi pia kwamba tunawaombea sana. Kwa hiyo baba mkuu wa jimbo,
Hivi tumeshajiandaa na usia? Nikamwambia kuanzia leo tafuta mwanasheria, andika kila kitu. Hivi vifo hatujui, tujiandae kwa sababu hatujui saa, hatujui dakika. Tunaweza tukaacha magomvi huku, kuna mali nyingine tunanunua hatuwaambii familia zetu. Kuna vitu vingi tunavifanya fanya, mwisho wa siku ukiondoka vinapotea vyote. Nikamwambia mwenyekiti wa halmashauri, andika mali zako zote, kabidhi kwa mwanasheria, asaini aikabidhi familia. Kifo hakina hodi, tujiandae. Nije kwenye mambo ya serikali. La kwanza, Tumesikia mlipuko kupitia Wizara ya Afya na Mganga Mkuu wa Serikali wa ugonjwa wa Mpox, ambao ninaomba wananchi maeneo yote tuwe na tahadhari katika hususan vitakasa mikono na maeneo yote ya mikusanyiko, tuwe na tahadhari zote ili tuweze kujikinga na ugonjwa huo. Kwa nini nasema? Kwa sababu wilaya yetu tuko mpakani, ni rahisi kuweza kuingia mgeni yoyote na akaleta kitu chochote, lakini tukiishi kwa tahadhari, ninaamini wote tutakuwa salama. La pili, ninaomba tuendelee kupiga magoti na ninaomba tuendelee kutoa ushirikiano katika maadili ya watoto wetu wanapokuwa na wanapokwenda katika mienendo yao ya kawaida. Wiki iliyopita, baba mchungaji, wilaya yangu nimepata jambo moja ambalo kwa kweli la kuhuzunisha sana. Mtu mmoja kijana wa miaka 26 kamchinja kijana wa miaka 6, kamkata kiwiliwili na mguu, kamwacha nje. Katika hali ya kawaida, binadamu wa kawaida mwenye akili timamu, siamini kama unaweza ukafanya kitu cha namna hiyo. Siamini. Umchukue binadamu, umkate, uweke tofauti, uchukue panga, uanze kukimbia. Siamini. Ninachoombeni tuwe na tahadhari, ni malezi, na kuna vile vitu vingine ambavyo tunawezekana tunavizidisha, kwa sababu kwa akili ya kawaida huwezi ukafanya kitu cha namna hiyo. Mchungaji, tuombe, lakini na mimi nitoe maelekezo kwa viongozi wa mashina, wenye viti wa vijiji na nini, tuwe very strict tunavyoona maadili ya watu wetu yanakwenda ndivyo sivyo. La tatu, familia. Niwaombe wanafamilia, kuweni wamoja. Kwa nini muwe wamoja? Jana kuna kitu nimekiona hakijanifurahisha. Mimi ndio mkuu wa wilaya, hakuna mtu mwingine anaweza akazungumza hapa, wengine wote watakaa watazungumzia, watagugumia. Jana sijafurahishwa, nimeona mmeanza malumbano, na waelekeza acheni. Huku kwingine kanisani tunasema tubu dhambi utaombewa. Mimi nakukamata na kuweka ndani, magereza inahusika. Kama nasimama kisimama, huyu ndio anaowahifadhi OCD, huyu ni kukamata na kuweka kule.
Ni mchango mzuri kwa serikali. Kama mtu akitaka kwenda nyumbani kwake anafika haraka, lakini unakaa hapa hakuna hata watu wanashindwa kuingia hata kwao. Kwa ndugu zangu wapendwa, mama huyu ametumia nafasi yake vizuri na akaaminika, akafanya vizuri, amemaliza. Inasikitika kama alijua kwamba alikuwa mtu muhimu kiasi gani. Maana wakati mwingine hatuwaambii watu mazuri yao, tunangoja wafe. Mtu anafanya badala ya kumwambia unabarikiwa DC, wanangoja watu wasema alikuwepo DC Rombo. Itasaidia nini? Tumwambie live akiwa anasikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tusiwe wachoyo, maana kinachofanya ni uchoyo. Najua kishaondoka hapo, ukisema usiposema isaidii, lakini tuseme mazuri, na kama mna mabaya tuseme mapema. Lakini tunanyamaza, mtu anafanya mambo mazuri, hatumtii moyo, hatumungi mkono, anaondoka na mazuri yake. Sisi dakika za mwisho tumepata mazuri ya huyu mama. Hicho tulichokuwa tunataka kwake, alitusaidia ushauri, tumepata cha maana, alikuwepo, anafikika. Kuna wakati mwingine unaongeza sema hatukuwahi kujua kwamba kulikuwa na mama mwenye nguvu namna hii. Lakini huyu mimi ningetaka kuambia watoto wake, pengine hamtafanya kazi kama mama yenu ya serikalini, lakini nyinyi ni alama za kutosha. Nyinyi ni alama za kutosha. Kila tukiwaona tutakuwa tunamkumbuka mama huyu. Mjitahidi kuishi kwa maadili, mjitahidi kuishi vizuri na kuenzi.
Vizuri. Na kaka yenu yuko hapo, na dada zako wawili wako hapo, uwashike vizuri, wasifike mahali waseme laiti mama angekuwa hai. Hautabaki salama. Lazima uwashike vizuri. Yaani kila mara wakitaka kuona mapenzi ya mama waseme tukimuona kaka, tukimuona dada, tunaona mapenzi. Msifute alama za mama kwetu. Angelijua sana siku, bila shaka hata kuna mengine amewaambia. Wakati mwingine unajua ukisema mambo labda watu wanakuwa makini. Ukitaka kuacha wosia bado unaendelea endelea, waambie na waachia, nataka kuondoka. Yaani watasikiliza wote unasemaje. Lakini ukisema tu maneno ya kawaida hayachukuliwi sana. Hayachukuliwi sana. Ukiugua ukianza kuzungumza wanaanza kujua huyo anaondoka. Lakini maneno yote yanasaidia. Tunapompa mama huyu heshima, hatukumleta tu kwa sababu yuko kwenye chama. Mama huyu anastahili zote hizo. Bwana Yesu asifiwe. Anastahili kanisani, anastahili serikalini, maana aliplay role hiyo, aliweza vizuri.